OCS, afisa wa polisi ambaye aliuawa katika kaunti ya Tharaka Nithi alipokuwa wanasaka yule mshukiwa ama washukiwa wa mauaji katika kaunti hiyo, anazikwa hii leo, na tunatarajiwa kwamba kutakuwa na mengi ambayo yanafanyika katika eneo hilo la Nyeri. Na kama unanipata Munene, je, mazishi hayo yanaanza saa ngapi na ni nani anatarajiwa kuwa ni mwenye kuhudhuria baadaye hii leo?
Naam, asante sana, na bila shaka kama ulivyosema, basi ni hafla ya mazishi ya mwenda zake aliyekuwa afisa wa usalama, alikuwa OCS eneo la Chuka, na kama unavyoona watu wameweza tu kuanza kufika tu hapa kumpa heshima zake za mwisho. Na unaona kwamba alikuwa Inspector OCS ambaye anaitwa Joseph Kinyua, watu tu wakimpa heshima zake za mwisho. Niseme kwamba baadhi ya watu ambao wameanza kufika hapa, wakazi wameweza kufika hapa moja baada ya mwingine. Tunatarajia kwamba ama tumeweza kuarifiwa na familia, zaidi ya watu 2,000 wanatarajiwa kufika eneo hili. Pia vile vile niseme kwamba maafisa wa usalama pia wameanza kufika hapa. Ni mkutano ambao utaweza kuwaleta ama ni hafla ya mazishi ambayo itaweza kuwaleta pamoja wakaazi na pia maafisa wa usalama. Tunajua kwamba kifo cha afisa huyu wa usalama kilitokana akiwa katika kazi yake na kilitendwa ama kiliweza kusababishwa na raia. Hivyo basi ni masuala ambayo tunatarajia yaweze kuzungumziwa hapa, hali ama suala la usalama ya pia maafisa wa usalama. Pia tunajua kwamba alikuwa ameenda akiwa kazini, alikuwa tu anajaribu kuweza kupata chifu ambaye aliweza ama watu washukiwa ambao walikuwa wanadaiwa kuwa wamemuua chifu. Hivyo basi tunatarajia kwamba masuala haya ya usalama yataweza kuwa yakiangaziwa ama yakitazamwa. Niseme kwamba pia tunatarajia kwamba kutakuwa na wanasiasa ambao wanatarajiwa wafike hapa na maafisa wakuu haswa katika kitengo cha usalama. Tunatarajia kwamba naibu ama anayemsaidia Inspector General ataweza kufika hapa. Tunatarajia maafisa wengi wengi kabisa kutoka maeneo mbalimbali, haswa wale ambao wako katika vitengo vya juu. Tunatarajia waweze kufika hapa, na swala ambalo tunatarajia liweze kupewa kipaumbele ni swala la usalama, sio tu la wakazi, lakini masuala ya usalama ya maafisa wa serikali. Tunajua kwamba pia katika kaunti ya Nyeri mwaka uliopita tuliweza kuona chifu akiwa ameuawa. Tunaona pia ni kama ni mtindo ambao umeanza kuendelea, na tunaona kwamba kama maafisa wa usalama wao hawako salama, je, mtu kama mimi ama mtu kama wewe ako katika hali gani? Hivyo basi ni masuala ambayo tunatarajia yapewe kipaumbele. Tunaambiwa kwamba ifikapo saa 5 hivi mazishi haya yatakuwa yameanza. Tunatarajia kwamba mwili wa marehemu uweze kufika hapa wakati wowote kuanzia sasa.